Like this. Right. Right.
Shule, mashule yawe ya serikali ama ya private, mnapo ajiri walimu,
Write six for me. Right. Six. Six.
nashauri kwamba mwape muda wa kuwaangalia hao walimu, kwa sababu wengi walimu ambao mnawaajiri hawana taaluma ya kielimu.
Like this. Six. Like this.
Ukiangalia hii video namna huyu mwalimu anavyomfundisha huyu mtoto,
Like this. Now your one. 6 1 61.
utagundua kwamba huyu mama hana taaluma ya ualimu.
Uh-huh.
Huwezi kumfundisha mtoto kwa kumpiga mabao ya kichwani, hata kuelewa hata kidogo, hawezi kukuelewa.
Right. Six is like this. Like this.
Kwa hiyo msiajiri wanajeshi shuleni, mtatuulia watoto. Na mara nyingi unakuta watoto wanarudi majumbani vichwa vinawauma, wengine wanakosa hata hamu ya kwenda shule kwa sababu wanakutana na vitu ambavyo havistahili.
Your two. 6 2 62. Mm-hmm.
Mtoto unapomfundisha kwa upole, kwa upendo, anakuelewa zaidi kuliko ukitumia nguvu nyingi sana kumwelewesha.
Right.
Kuna makosa ambayo mtoto anaweza akafanya ukamwadhibu na ukamwambia kwamba nakuadhibu kwa sababu ya makosa haya. Lakini hivyo tu unafundisha, unamtandika mabao hivyo. Je, akikosea kitu kingine utafanyaje? Kwa hiyo angalieni namna ambavyo mnaajiri walimu, na kama wewe mwalimu sio tu kwamba unapokea mshahara, lakini jua unalea watoto wa watu. Mimi kama mzazi sijafurahishwa na kitendo hiki. Huyu mwalimu achukuliwe hatua haraka sana. Na walimu wote wenye tabia kama hii muache. Kama huna taaluma ya walimu, nenda kalime shamba. Na tuandalia watoto kuwa makatili. Mtoto anaanza kuwa katili kwa sababu alianza kufundishwa ukatili akiwa shuleni. Kwa mabao haya? Hapana. I can't.